Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, bado. Ama leo nataka nizungumze kuhusu kutibu baadhi ya maradhi kwa kutumia vito vya pete. Kwa kito kilichopo kwenye pete kina uwezo wa kuwa tiba kwa kuweka katika pete na kuivaa hiyo pete, na pia hiyo pete itaendana na uzito maalum pamoja na ugonjwa husika. Kwa mfano, mtu ambaye anahitaji kuwa anapendwa na vijana, yani vijana wao wakimpenda, kama vile wanasiasa na watu wengineo, wao watalazimika kuvaa kito cha marjani nyeupe, lakini kwa kidole cha kati, unaona. Na hiyo pete wana uwezo pia wa kuvaa gramu 2 kwenye kidole cha kidogo ambacho inakuwa ni uzito wa gramu 2. Na mtu kwa ajili ya kupata usikivu, ili kupata usikivu atavaa zafir ya njano au ya bluu, na pia ana uwezo wa kuvaa moonstone ama zamaradi. Na kwa ajili ya mtu vinyama vya pua, kwa mtu mwenye maradhi ama matatizo ya vinyama vya pua, yeye atavaa gramu 5 ya marijani nyekundu kwa kidole cha chanda. Na kushuka kwa kumbukumbu, kama mtu anashuka kumbukumbu, basi yeye atalazimika avae gramu 9 ama 7, yani 7 mpaka 9, lakini kito cha marjani, marjani nyekundu. Na pia ana uwezo wa kuvaa gramu 6 ya zamaradi. Na kwa tatizo la upungufu wa damu, kama mtu amekuwa na ugonjwa wa upungufu wa damu, ana uwezo wa kuvaa gramu 7 mpaka 9 ya marjani, na pia ana uwezo wa kuvaa gramu 5 ya zafir, tatizo linakuwa linaondoka. Na kwa tatizo la maradhi ya ubongo, maradhi ya ubongo, mtu atalazimika kuvaa pete ya marjani nyekundu kwa gramu 7 mpaka 9 ama zafir ya njano, na pia itakuwa ni gramu 5. Mungu atamsaidia, atapata shifa. Kwa matatizo ya appendicitis ama appendix, huyu atakuwa analazimika kuvaa marjani nyekundu pamoja na zafir ya njano, basi Mwenyezi Mungu atamjalia tatizo litaondoka. Lakini kwa ugonjwa wa yabisi, mtu atalazimika kuvaa marjani nyekundu gramu 5 na zafir ya njano. Pia ana uwezo wa kuvaa shaba mkononi, bangili ya shaba, yani kama ringi ya shaba. Na kwa matatizo ya pumu, basi mtu atalazimika kutumia gramu 5 ya zamaradi ama zafir. Pia ana uwezo wa kutumia moonstone gramu 6, basi tatizo litaondoka. Tatizo la kudhoofika kwa seli tishu, matatizo ya mishipa, basi mtu atalazimika kuvaa gramu 9 ya marjani nyekundu ama pamoja na gramu 5 ya zafiri, yani pete mbili hizo za vitu aina mbili atavaa pamoja. Na matatizo ya mgongo, maumivu ya mgongo, basi mtu atalazimika kuvaa kito cha marjani ama gramu 5 pamoja na zafir, ana uwezo wa kuvaa rangi yoyote. Na tatizo la kuzidi kwa bile secretion, yaani matatizo ya maradhi ya ini, bile secretion. Kama tatizo hili la bile secretion litakuwa linamsumbua, basi atalazimika kutumia zafir ya njano, kumradhi, zafir ya bluu na zamaradi au moonstone na marjani nyeupe. Kwa hiyo atakuwa na vitu vinne ambavyo atatumia viwili mojawapo. Na kwa tatizo la kibofu cha mkojo, basi kama mtu anakuwa anasumbuliwa na kibofu cha mkojo, atalazimika kuvaa marjani nyekundu gramu 5, zafir ama zafir, ama pia anaweza akatumia gramu 9 ya marjani nyeupe ama 9 gramu moonstone. Ana uwezo wa kutumia pia gramu 9 ya moonstone, tatizo likawa linapoa. Na kwa matatizo ya majeraha, basi huyu mtu atalazimika kuvaa ahmar ya marjani, marjani nyekundu, ni kito hicho kitakaa kwenye pete. Matatizo ya upofu, macho, matatizo ya macho, basi huyu mtu mwenye matatizo ya macho atavaa yakuti ama lulu, na itamletea manufaa. Na matatizo ya ngozi, mpauko ama maradhi kadha wa kadha yanayosababisha, nafikiri maradhi ya ngozi sana pia husababishwa hata na matatizo ya bandama. Kwa hiyo huyu atalazimika kuvaa marjani nyekundu, pia atavaa shaba, ringi ya shaba, na ana uwezo wa kuvaa malabis al-humara, mavazi mekundu, nguo nyekundu nyekundu pia itamsaidia. Na ugonjwa wa mifupa, kwa matatizo ya ugonjwa wa mifupa utavaa marjani nyekundu ama lulu nyeupe ama katika hajari karima hiyo, ama katika mawe matukufu atavaa hiyo, ama zamaradi atavaa. Na kwa maradhi ya kipindupindu kwa maradhi ya kipindupindu, ili kuepuka yasije yakakufika maradhi ya kipindupindu, utavaa zafiri nyekundu, zafiri ya njano au moonstone. Maradhi ya ini, kuepuka maradhi ya ini, basi utalazimika kuvaa gramu 2 ya moonstone. Na kwa matatizo ya masikio, basi matatizo ya masikio gramu 2 ya moonstone utavaa. Na mtu mwenye tatizo la kuvimbiwa mara kwa mara, matatizo ya kuvimbiwa, utalazimika kuvaa marjani nyekundu au kembe la shaba, itakuwa hivyo. Kwa maradhi ya tumbo mara kwa mara yasiyosikia dawa, basi utalazimika kuvaa marjani nyekundu au kembe, utavaa kembe la shaba. Na matatizo ya kuvimba koromelo, basi ni marjani nyekundu ndio inaweza kuondosha tatizo hilo. Tatizo la ngozi nafikiri tumekwisha lizungumza. Sukari, kama mtu unakuwa unasumbuliwa na sukari, basi itakulazimika kupata kito cha marjani na ama zafiri ya njano, na pia una uwezo wa kutumia zafiri ya njano, tatizo likaondoka. Na matatizo mama maradhi ya uvimbe, na hasa haya huwa ni maradhi ya kike, basi watatumia zafiri ya njano. Mawe kwenye nyongo, tatizo la mawe kwenye nyongo utatumia marjani nyekundu ama zamaradi, na pia una uwezo wa kutumia zafiri ya njano ama moonstone, tatizo likawa linaondoka. Matatizo ya tezi, utatumia marjani nyekundu. Na tatizo la maumivu ya kichwa, kwa matatizo ya maumivu ya kichwa utatumia moonstone ama zamaradi, tatizo litakwisha. Na tatizo la kuishiwa uwezo ama nguvu, matatizo ya nguvu za kiume unaweza ukatumia kembe la shaba ima marjani ya ahmar nyekundu, pia unaweza ukatumia marjani nyeupe, basi hilo tatizo litakwisha, na unaweza ukatumia zafiri ya njano. Na tatizo la kukosa usingizi, Utatumia moonstone ama zafir ya njano, tatizo litakwisha. Kwa hiyo matatizo ya ukoma, matatizo ya ukoma unaweza ukatumia zakwani ama marjani nyekundu, marjani nyeupe. Pia una uwezo wa kutumia kuondoa tatizo la ukoma. Saratani ya damu. Kwa saratani ya damu una uwezo wa kutibu kwa kutumia marjani nyekundu na ama zakwani ama kitu, yani jicho la paka. Kuna kito kinaitwa jicho la paka pamoja na kito cha zafir ya njano, una uwezo wa kuondoa. Maradhi ya malaria sugu ama malaria yenye kujirudia rudia, utatumia marjani nyekundu na moonstone. Magnetics maradhi ambayo yanaweza kuondoka kwa kitu cha marjani. Na matatizo ya hedhi yana uwezo wa kuondoka kwa kutumia gramu 12 ya kito cha lulu nyeupe, na pia itakuwa wepesi kwa mtu huyo kuwa na wepesi wa uzazi. Kwa hiyo una uwezo wa kutibu maradhi ya kupooza kwa kutumia marjani nyekundu, zamaradi, moonstone, una uwezo wa kutibu. Na maradhi mengi yapo ambayo una uwezo wa kutibu kwa kutumia uvaaji wa vito. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendana na nyota ya mtu, na pia kito huendana na kazi maalum kwa ajili ya kutafuta mafanikio na huvaliwa kidole maalum. Kwa hiyo napatikana Goba Mpakani, niite Chief. Billahi Taufik. Tiba bila ramli inawezekana.